Maisha yamekuwa sintofahamu na nilivyokusudia Mtanzania mimi. Tarehe 25 sikukuu ya Krismasi, sikukuu ya Noeli inaingia. Mfukoni niko plain, yani niko mweupe. Nitaishije vipi hapa? Konki.
Na
Hebu njoo hapa tujadiliane kwanza sikukuu tunakulaje? Tunakula pilau, tunakula wali, tunakula ugali. Wewe unakaa ndani. Baada ya kutoka nje kuja kuyajadili na babako, maisha yanaenda vipi? Unakaa sijui muda wote unafanya nini? Vipi? Unaelewa?
sielewi baba, shule imefungwa, nipeleke tuisheni.
Yaani mimi mwanaume mzima baba yako nimekaa hapa nasubiria au nafikiria namna gani ya kula sikukuu, kula Krismasi tarehe 25 kesho kutwa. Wewe unakuja unaniambia baba huelewi uende shule. Hiyo shule kulaje sikukuu? Kabla ya shule sikukuu tunafanyaje? Hapa kula muhimu. Mimi mwenyewe shule nimeenda kidogo kidogo kwa harufu. Tunakulaje sikukuu? Ngoja kwanza. Tumbo hili. Lakini naondoka. Fikiria Krismasi na mwaka mpya tunakula vipi? Ngoja nikasubali kwanza kidogo hapa. Tumbo halijakaa sawa. Ai, magimbi nayo siku hizi vyakula vya siku hizi bwana. Shida tu.
Mdogo wangu vipi wewe? Nilishakwambia kila siku nakwambia mdogo wangu. Ukiona mimi nimestay sehemu niache nimalize starehe zangu. Sasa mdogo wangu nakuja nipiga piga vibao ili weje.
Kaka, wewe kachuchuma pale, anaharibu mazingira, anakunya.
Kunya?
Ndio.
Wapi?
Pale.
Sasa mdogo wangu mbona kama hilo dili sasa?
Kwani kaka, ukimkamata faini 50.
Wangu hilo dili mdogo wangu vipi tunafanyaje sasa?
Ehe, hapo hapo ukimkamata utanipa shingapi?
Unataka bei gani?
Nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu. Hebu twende huko nusu kwa nusu. Wewe unataka ukaonge.
Mbona tu hapa nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu? Wewe hebu twende kwanza bwana na wewe nusu kwa nusu kitu gani wewe? Wangu. Wewe unasema nusu kwa nusu una nini? Yuko wapi?
Baba kimbia!